Baada ya siku mbili za kubukua kurasa 70,000 za ushahidi uliotolewa na kuwasilishwa mbele yao, mbali na kuangazia mapendekezo tofauti yaliyotolewa na mawakili kutoka pande za NASA, IEBC na wale waliomwakilisha Rais Uhuru Kenyatta, itakuwa zamu ya majaji 7 wa mahakama ya kilele wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga kufikisha tamati shughuli nzima iliyong'oa nanga wiki mbili zilizopita na kutoa uamuzi wa kesi hiyo hapo kesho. Swala kuu likiwa ni kuhalalisha au kufutilia mbali matokeo ya kura za urais yaliyompa Uhuru Kenyatta ushindi baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Kulingana na sheria ya mahakama ya kilele, sinario mbili zinatarajiwa. Iwapo majaji hao wataridhika na ushahidi wa muungano wa NASA kwamba uchaguzi mkuu hapo Agosti 8 ulikumbwa na udanganyifu na kukosa kuafikia viwango vinavyotakikana kisheria, basi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga watamenyana upya kwenye kinyang'anyiro cha kuingia ikulu kwa Raila Odinga au cha kusalia ikulu kwake Rais Uhuru Kenyatta, mchuano wa kisiasa utakaoandaliwa baada ya siku 60 kutoka kesho. Ila jopo hilo likiafikia kwamba Rais Uhuru Kenyatta alimbwaga Raila Odinga na kupigiwa kura na wengi wa Wakenya ili kusalia ikulu kwa kipindi cha pili na mwisho kwa njia ya haki, basi italazimu Kenyatta kuapishwa Jumanne ya kwanza baada ya siku 7 kumalizika tangu maamuzi hayo kufanywa hapo kesho, Jumanne tarehe 12 mwezi Septemba ikiwa ndiyo siku hiyo. Kinara wa muungano wa NASA na viongozi wengine wa muungano huo wameshiriki maombi katika afisi za muungano huo jioni hii, subra yao ikiwa ni kupata uamuzi wa mahakama hiyo hapo kesho. Na licha ya kukosa kuhudhuria kikao cha mwisho cha kusikiza kesi hiyo kutokana na ripoti kwamba alikuwa ameugua, Jaji Mohamed Ibrahim anatarajiwa kuwa miongoni mwa jopo la majaji 7 watakaotoa uamuzi huo hapo kesho. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.
Rumba.